Sasa nikuonyeshe baadhi ya maandiko hapa. Andika Luka 11:24 hadi 26, nitanukuu. Haya maandiko ya Luka 11:24 hadi 26 yanaonyesha habari ya muujiza. Maandiko yanasema pepo lilitokapo mtu huwa linaenda linazunguka zunguka, linaenda mahali ambapo hakuna maji, kuna maji. Likiona limekosa sehemu ya kutua, linarudi tena kwa yule mtu kuja kuangalia kama je, bado ana Yesu yuko ndani. Likiona Yesu hana yule mtu, linaita na mapepo mengine yanaingia ndani ya yule mtu. Yakishaingia ndani ya yule mtu, hali yake ya kwanza ambayo alikuwa nayo kabla hajaombewa inazidi, ile ya mwisho inazidi kuliko ile hali ya kwanza. Haya ni maandiko. Sasa nisikize vizuri hapa. Unapokuwa unaponywa hapa kanisani au unapokea muujiza wako hapa kanisani, unapokuwa unaondoka, adui huwa anawinda huo muujiza ili auondoe. Na akifanikiwa kuondoa, atakufanya uwe na tabia mbaya kuliko ile ya awali. Kama ulikuwa na ugonjwa, ugonjwa unaongezeka kwa sababu muujiza umeondoka. Umeondoka namna gani? Maana yake amekutenganisha wewe na kuhani wako pamoja na ile madhabahu ambako ulipokea ule muujiza. Kwa hiyo adui ili aweze kuondoa muujiza wako, anakutenganisha wewe na madhabahu ya kweli na kuhani wa kweli, ubaki peke yako ili apate nafasi ya kuja kuingia kwako. Kama bado kuna connection ya wewe na ile madhabahu na kuhani wako, ni ngumu sana adui kuja tena kwako, kwa sababu bado kuna muunganiko. Lakini ukijitenga, maana yake adui anapata nafasi ya kuingia kwako. Sasa anachokifanya, hapambani na wewe hivi hivi, anapambana na wewe kukutenganisha wewe na huyo kuhani wako na madhabahu, ili apate nafasi ya kukuingia kiwepesi. Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 15. Shetani alipojua Adamu na Hawa wana muunganiko na Mungu, na Mungu anaenda jioni kwenye madhabahu anaongea nao, alichokifanya cha kwanza ili ampate Adamu na aweke mambo yake ya ajabu. Huo muujiza Adamu aliyekuwa nao wa kutoumwa, kutokufa, ule ulikuwa ni muujiza. Sasa ili atekeleze mahitaji yake ya kumfanya mwanadamu afe, aumwe, cha kwanza alichokifanya Shetani ni kumtenganisha Adamu na Mungu, kusiwe na mawasiliano. Akishawatenganisha ataingiza mambo yake, alafu ule muujiza wa Mungu unaondoka, matendo ya shetani yanaingia ndani ya mwanadamu. Kwa hiyo shetani aliwatenganisha kati ya mwanadamu na Mungu. Kwa hiyo yale mambo ya Mungu ambayo aliweka ndani ya Adamu yakaondoka, alafu ya shetani yakaingia kwa Adamu. Aliwezaje kuwatenganisha? Sikiliza vizuri. Alianza kuonyesha picha mbaya ya huyo anayemwamini kwamba huyu Mungu eti ndivyo alivyowaambia, mkila hili tunda mtakufa. Wakasema ndiyo. Kwa sentensi nyepesi akawaambia hapana, huyo Mungu amewadanganya. Pia huyo Mungu ana wivu, hataki nyinyi muwe kama yeye. Sasa mimi nawapenda, hebu kuleni alafu mfanane na yeye. Wakageuka wakaangaliana, wakasema ni kweli, tuchukue tule, maneno haya ni matamu kama nini. Wakachukua wakala. Sasa walivyokula wakajikuta wamekuwa uchi, ule utukufu umeondoka. Shetani amewapiga bao kwa akili. Maandiko yanasema shetani alikamata ile akili, maana yake aliwajaza maneno ya kumwonyesha Mungu ni mbaya alafu yeye ni mzuri. Yale maneno yaliyoingia wakakubali, walipokubali wakajitenganisha na Mungu. Kitendo cha kujitenga na Mungu, muujiza uliondoka pale pale wa kuishi milele, wa kutokuwa na magonjwa. Tayari yale mambo ya shetani yakawaingia wao, wakaanza kuumwa, wakaanza kuteseka kwa sababu wametenganishwa na Mungu. Adui akitaka akuondoe kwenye madhabahu ya kweli, cha kwanza ataanza kukuletea maneno ya mchungaji wako. Sikiliza vizuri hapo.
Ataanza kumchukua mchungaji yuko hivi, anatengeneza mazingira mchungaji yule mchungaji bwana alishasema hivi. Unaanza kusema pale bwana siwezi kusali kwa sababu mchungaji ana tabia hii na hii, pale kanisani kuna ombea ombea mwingi, wanaongea ongea sana. Kwa hiyo sasa, yani hizo ni mbinu ambazo adui anazitumia kukutenganisha na huo muujiza ulionao ili ufe. Watu wengi leo walipokea baraka zao kutoka mbinguni, Mungu akafanya kupitia madhabahu. Kitendo cha kusikiliza nje, wakaacha kusikiliza madhabahu. Walipojitenga na muujiza ukajitenga na wao. Walipotoka ile hali ikarudi kaanza kuwa mbaya kuliko ile ya awali. Na kufundisha kitu ambacho kitakusaidia kwenye maisha yako. Bwana asifiwe sana. Sikiliza hizi shuhuda. Kuna mama aliletwa hapa hawezi kutembea. Wale wakongwe ni mashahidi. Uanze kuona mbinu za shetani, namna muujiza wako unavyowindwa. Naongelea vita vya muujiza wako. Alipoletwa hapa huyo mama ni Mkristo lakini aliolewa kwenye dini nyingine. Kaombewa hapa akafunguliwa, akaanza kutembea. Aliletwa na pikipiki, akarudi kwa miguu mpaka nyumbani. Alikuwa anakaa kule Msongola. Ukiacha huo hapo. Aliporudi nyumbani nikamwambia hii ni vita, umefunguliwa. Hawatapenda wenye dini yao. Kuna vita itaibuka, lakini wewe nisikilize mimi kuhani wako. Kile nitakachokuagiza fanya. Akasema sawa baba. Alipoenda kule akapuuza. Cha mchungaji akaweka pembeni. Adui pole pole wakaanza kumwambia umeenda kwa makafiri, umeenda kule, yani wale wana mazingaombwe ya ajabu ajabu. Na kuambia kwanza usikanyage. Akasema kuna vitu atakuwa ametumia. Akajaribu kuwagusia, hajatumia maji. Yule mama akasema hajatumia maji, nimejionea mwenyewe. Anaambia tembea, nikatembea kabisa. Huyo mama alikuja na watu wake wawili, wote wakafunguliwa hapa kwa mabinti. Yale maneno yule mama yakamuingia. Sasa niliyemtuma mpelelezi aende akaongea naye, akasema sirudi tena pale. Mimi nishapona tayari, kwa sirudi tena pale, hata mchungaji amesema. Kwa hiyo nilipata nikipiga simu hapokei. Kilichofuata, kwa sababu ametenganishwa, adui amefanya mbinu za kumtenganisha ili ajitenge na madhabahu ya kweli, ile hali karudi. Badala ya kuwa alikuwa anatembea hivi, akaanza kutambaa. Sijajua mwisho wake mpaka leo, kwa sababu mimi nikimfuatilia mtu akiniambia kuanzia leo mimi sio wa kwako, huwa nanawa mikono pale pale, kwa sababu sidaiwi tena. Haleluya. Akaanza kutambaa, ile hali ikaanza kuwa mbaya kuliko ile ya awali. Huyo wa kwanza. Wa pili naye akaletwa hapa, akafunguliwa, akakaa vizuri kabisa, wengi mnamjua. Akakombolewa, akaanza kutembea mwenyewe, na alikuwa hawezi kutembea. Amerudi nyumbani akaanza kufua nguo mwenyewe. Mume wake naye ni wa dini nyingine, anashangaa, wewe mama fulani, nani amefanya haya? Maana yake alifunguliwa yeye pamoja na mwanae. Wakampa maneno, wakampa maneno. Yule mama akasema hapana, mimi nitakuwa naenda kanisani. Akawa anakuja kanisani, yuko vizuri. Wakasema cha kufanya tumuhamishe, asiwe hii mbande. Angalia mbinu ambazo shetani anazitumia ili kuua muujiza wao. Wakamhamisha mama, wakampeleka mbali, si Mbezi. Kaenda kule Mbezi, ile hali karudi tena. Sasa wakamwambia hatutaki tuone unasema huyo mchungaji. Mtu kafunguliwa. Ile hali kaanza kuwa mbaya. Nafundisha masomo unisikilize vizuri, yatakusaidia uanze kuona mbinu ambazo shetani anazifanya kukutenganisha na madhabahu ya kweli. Usiamini kila neno unaloambiwa. Angalia umefanyiwa nini na hiyo madhabahu. Mchungaji wako anatumika vipi? Usije ukaondoka sehemu yenye muujiza wako ukaiacha. Ngumu, lakini usikize vizuri, itakusaidia hiyo. Kwa hiyo adui anajua wewe ukienda sehemu fulani pale utaenda kukua na kuongezeka. Sasa nakufunga, unakuja unafunguliwa, ukiondoka unakutana na watu barabarani. Ulienda wapi? Nilikuwa sehemu fulani. Sasa pale usikanyage tena. Lakini wewe unaona umefunguliwa katika hali ya uhalali. Siongelee wanaouza mafuta. Ukifunguliwa kwa mafuta unaenda jehanamu. Naongelea uhalali wa Biblia. Umekombolewa na ndani usikia amani. Wanakuambia wale ni wachawi, achana nao kabisa kabisa. Maana yake hiyo ni roho ile ile ya Lucifer ambayo iliingia kwenye bustani ya Eden. Shetani hajafa, anaishi. Anaishi kwa matendo. Ni yule yule. Alitumia nyoka kwa sababu wanadamu walikuwa hamna. Leo anatumia watu kwa sababu wako wengi. Atatumia mpaka wale unaoishi nao ili wakuondoe kwenye muujiza. Yule mama hali yake ikarudi tena ikawa mbaya. Mwingine alikuwa kiziwi, alikuja hapa akaangalia angalia.
Nikamtuma mtu kumwita huyo mama, anasikia ndani kuja kanisani. Wakamwita. Alipoingia hapa kanisani wakati wa maombezi, nikashangaa anaruka juu. Analia anasema ninasikia. Kumbe alikuwa kiziwi. Watu wote wakaangua kule, wakaanza kulia kuomboleza. Wenyeji wanajua. Kushangaa huo muujiza ambao Mungu amemtendea yule mama. Mume wake ni Roman Catholic. Aliporudi nyumbani huyo mama anasema mume wangu nasikia kweli, kila kiongea nakuta yuko vizuri kabisa. Jamaa akafurahi sana. Wapi umekombolewa? Kanisa la walokole. Kanisa la walokole hapana, wale ni waongo. Mama akakazana akasema hapana, mimi nitaendelea kusali. Uzuri wa mama tulikuwa tunawasiliana. Amejiunganisha na madhabahu na mchungaji anamsikiliza. Akaendelea kuja, akafunguliwa yeye, akafunguliwa ndugu zake, wakawekwa huru kabisa. Jamaa akapiga mahesabu namna ya kumuondoa ili asiendelee kuja. Wakahamia sio Kisemvule ndani ndani. Yote na kuonyesha namna ya kuwa na mchungaji sahihi na madhabahu sahihi. Pia uelewe vita hiyo namna inavyotokea. Yaani uanze kuona namna shetani anavyoweza kumuondolea mtu muujiza wake.